Tumejipanga vizuri kuanzia ngazi ya mwenyekiti, katibu mpaka afisa habari. Tumejipanga vizuri kwa ajili ya hamasa kuelekea Tanzania Kwaraa pale Manyara. Kwa hiyo nitoa wasiwasi mashabiki wa Simba ambao wanapenda Simba ambao kwa mkoa Kaskazini, mnyama amejipanga. Mnyama yeye anachokitaka sasa hivi ni kwenda fainali. Au ambao wanalalamika kuhusu waamuzi, kuhusu nini, sisi hawatuhusu. Tunachokizingatia sisi kwa sasa hivi kama Simba Sports Club, kama mashabiki wa Kaskazini, kama tawi bora, kama tawi la matajiri Kaskazini, tumejipanga kwa hamasa na nguvu kubwa, ambavyo siku ya jana tumeweza kupokea timu yetu hapa Arusha, hapo Kisongo, na tumeweza kuzungumza vitu vingi pamoja na uongozi wetu wa Simba Sports Club.
Hapo nani Kisongo hapo.
Kwa hiyo mimi nachowaomba hamasa kama sisi afisa habari pamoja na viongozi wangu, kamati imejipanga. Gari ziko za kutosha siku ya kesho. Tulikuwa tuna ratiba kuwa na gari tatu, lakini mpaka sasa hivi nadhani gari ya 4 sasa hivi ishajaa. Kwa hiyo kesho tutakuwa tumejiandaa vyema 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 vyema. Vibe la kutosha, ngoma za kutosha, watu wataenjoy, watu watakula, watakunywa kwenye gari. I say, kesho sio safari ya kukosa. Kosa vyote. Narudia tena, kosa vyote. Safari ya kesho usije ukakosa, maana ukiachilia mbali mechi hii, baada ya kutoka hapa kuelekea Manyara, tutarudi tena kujipanga na mechi ya dabi ya tarehe 15. Lakini mechi ya dabi si hatuizungumzii. Tunazungumzia mechi ya Simba na Singida Black Star. Vyovyote vile ambavyo mnyama ataingia uwanjani, lazima apate matokeo, kwa sababu mnyama amejipanga asilimia kubwa. Ukizingatia mpaka sasa hivi nakwambia kocha bora wa NBC Premier League ni Fadlu, mshambuliaji Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli, kocha na ni mchezaji bora.
Pamoja na
Kwa hiyo mnyama tuna timu bora, tuna kocha, tuna benchi ya ufundi bora. Iweje sisi tuje kuzuiwa na mdudu mmoja, si mdudu mmoja tu kutufanya tusiingie finali? Hakuna kutuzuia. Mnyama amejipanga. Na raundi hii ubaya ubwela utamgusa kila mtu. Yaani ambao hujamtembelea ubaya ubwela ajiandae kisaikolojia. Aidha so kwa mechi ya kesho au mechi ijayo, lakini ubaya ubwela utakufikia. Kwa hiyo sisi kama mnyama, kama tawi kubwa Kaskazini, kama viongozi wangu walivyojipanga kwa ajili ya safari hii, jinsi walivyoandaa kamati nzima ya ufundi kuelekea Manyara, tumejipanga kwa asilimia kubwa kwa ajili ya hiyo mechi mnyama kutinga fainali. Tukutane na kidudu na mdudu mtu ambaye ametangulia fainali anatusubiri sisi kama mnyama.
Kwa, na vile zile ngoma zitaanza kuanzia CCM mkoa mpaka kwa raha pale.
Godi, hizo ngoma hazijaanza si mkoa. Hizo ngoma Godi zimeanza visiwani Zanzibar.
Nazungumzia kwa mechi ya kesho sasa hii.
Yes. Kwa mechi ya kesho ngoma zitaanza kupigwa pale kuanzia pale Mnara Mwenge. Tutaanza kupiga ngoma zetu, vibe la kutosha. Yani pale, yani kama basi umekosa safari, basi hebu njoo basi tujumuike pamoja pale. Tugonge ngoma pale, tupige zetu nyimbo za kutosha, nyimbo za mnyama, tufurahi pamoja, tujoingi pamoja. Hata kama uendi, tunaamini mchango wako wa kutusindikiza sisi kama mashabiki wa Kaskazini kuelekea Manyara umehusika. Kwa hiyo nachokiomba, shabiki yoyote ambao unaipenda mnyama, kesho njoo mapema tu saa 12 alfajiri. Saa 12 alfajiri.
Alfajiri.